Rais mstaafu Alhaji Ally Hassan Mwinyi amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuitumia misikiti kama vituo vya mafunzo ya elimu sahihi ya dini hiyo na sio mahali pa kufanya ibada na swala pekee. Tupate taarifa zaidi.
Alhaji Mwinyi ametoa wito huo alipokuwa akizindua msikiti mpya wa kisasa uliojengwa na Bwana Abdulatifu Nasiri wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo pia ameukabidhi kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Amesema ikiwa misikiti itatumika vizuri, vijana wengi watanufaika katika mafunzo ya dini, lakini pia mmomonyoko wa maadili utapungua katika jamii. Lakini pia akawatahadharisha Waislamu kuepuka migogoro hasa katika nyumba za ibada.
Huu msikiti uwepo hapa utumike, matumizi ya msikiti uwe wazi, watu watasali, na vile vile utumike msikiti kwa watu kusomeshana dini. Raha ya msikiti, ukiingia msikiti na kikundi pale pembeni wanasoma fiqh, wanasomeshwa fiqh, kwa pale wengine wanasomeshwa nahau, kwa pale wengine yani msikiti wote ni chuo hiki jamani, chuo hakifungwi.
Nimeweza kujenga msikiti huu Abuku hapa, kuona kwamba panahitajika msikiti kuweza kuendelesha dini yetu. Hivi nimejenga, nimebakia nafasi nyuma, tunamalizia madrasa ya watoto wa kiume na madrasa ya watoto wa kike na ofisi na nyumba ya kuhifadhi maiti na kuosha maiti ndani yake, kuweza kuwafanyia mambo hayo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nguvu niweze kutimiza haya. Na pia kuna watu waliokuwa na mshughulika hapa kama Rahim na nani, wote hao ndio wamenisaidia, kama si wao hainge.
Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar Zubeir akizungumza katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na mamia waumini wa dini ya Kiislamu, amewataka Waislamu kutimiza wajibu wao katika kuwapatia elimu watoto wao na kuwashukuru wale wanaofanya mema.
Sasa nimshukuru Sheikh Abdul Latif Hashir Nasir kwanza kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kujenga msikiti, msikiti ambao ndio kituo cha kwanza kwa Muislamu. Jambo la kwanza alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kwenda Madina, alijenga msikiti, na msikiti ni kituo kwa waumini kikubwa kabisa chenye kazi zote za kidini. Na hata katika utaratibu wetu sisi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA unaanzia msikitini.
Shukuru Sheikh Abdul Latif kwa kazi kubwa aliyofanya. Kwanza la kwanza sisi kama serikali kwa jambo kubwa amefanya kukabidhi msikiti huu BAKWATA. Kwetu ni jambo kubwa sana. Tunasema asante sana. Asante sana. Mufti wetu mkuu amesema BAKWATA ni Waislamu wao wenyewe. Naomba nisirudie hayo, kaisema vizuri sana. Mufti wetu mkuu, asante sana. Asante sana. Napokea baraka ambazo umenipa. Maana wewe ndio mkuu wetu wa nchi kwa mambo hayo ya ndani ya rohoni. Sasa ukisema wewe, najua Mungu Allah anasikia. Na anakwenda kutimia. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki kabisa kabisa.
Fauzia Yusuf, Channel 10.